Toe shukurani za dhati serikali kuona na kutambua ya kwamba sasa biashara yote ifanyike huku huku Mererani. Mwenyezi Mungu alipoijalia zao hii kupatikana hapa, dhamira kubwa ya Mwenyezi Mungu ilikuwa watu walioizunguka eneo hili basi na wao pia wanufaike na zao hilo Mwenyezi Mungu aliyowajalia. Mimi wito tu kwa wafanyabiashara wenzangu ya kwamba hakuna budi ila kufanya yote yale serikali inayotaka sisi kama wafanyabiashara na kama wananchi kufanya. Lazima tutii, tufuate na tufanye yote yale serikali yetu inayotutaka sisi tufanye, na dhamira sio kutukandamiza, kutuonea au lolote baya lile dhidi yetu, lakini dhamira kuu ni kuhakikisha kwamba rasilimali ile isimfaidishe mtu mmoja mmoja kwake kule anapokuwa yupo, ifaidishe taifa kwa ujumla. Na uhakika 100% kwa kufanya hivyo, utekelezaji huu ambao tunaufanya sasa, Tanzanite itakwenda kuonekana kiuhalisia na kujulikana kimkakati duniani kote kwamba ni zao letu sisi wa Tanzania inayotokea hapa Mererani.
Ulitoa maagizo ya kufanyika marekebisho ya kanuni ili kuruhusu biashara na uongezaji thamani madini ya Tanzanite kufanyika Mererani kwenye maeneo yatakayotengwa na kuidhinishwa na serikali kwa mujibu wa kanuni za masoko. Hadi kufikia tarehe 10 mwezi wa 7 2021, maboresho ya kanuni yalikuwa yamekamilika na soko la madini Mererani lenye jumla ya vituo vitatu vya mauzo na kimoja cha uongezaji thamani lilianza kufanya kazi, ambapo hadi sasa jumla ya wafanyabiashara wakubwa wa madini 48 wananunua madini na kuyachakata kutoka kwa wachimbaji na wafanyabiashara wadogo wa madini ya Tanzanite.
Leo umekuja kwa ajili ya kuona kazi kubwa ambayo wizara yako ya ardhi kupitia shirika letu la nyumba la NHC tunakwenda kuifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie tunakwenda kusimamia mradi huu na tutapenda sana utakapokuwa umekamilika mwaka mmoja na miezi 5 baadaye, basi Mheshimiwa Rais aje.
Lakini niko hapa ndani ya wilaya ya Simanjiro maalum kwa kazi hii, shughuli hii ya uwekezaji hapa. Wote mnatambua Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuja hapa akatoa maelekezo na miongozo ya namna ya kusimamia madini yetu pekee duniani inayopatikana Tanzania. Na mimi kufuatia maelekezo yake nilikuja hapa nikakagua eneo lote la madini, lakini nikaja kukutana na wachimbaji na wadau, nikapokea kero mbalimbali, tukatoa maelekezo. Moja kati ya kero ilikuwa kwamba madini yetu hii ya Tanzanite bado wa Tanzania na hasa wanamkoa Manyara na Simanjiro hatujajua mwelekeo wake, manufaa yake, lakini pia huko tunakokwenda tunaona kama kuna giza. Tukasema hakuna sababu ya giza, madini ni yetu, na kwa bahati nzuri Tanzanite inapatikana Tanzania tu peke yake duniani, na huko Tanzania lazima uende mkoa wa Manyara, na ukienda mkoa wa Manyara nenda Simanjiro, na ukifika Simanjiro utasafiri kilomita kama 100 hivi uende mahali panaitwa Mirerani, ndipo inapatikana hiyo dhahabu. Tena Mirerani iliyoko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro Airport, International Airport. Kwa hiyo nikawapa matumaini kwamba maelekezo ambayo tunapewa na mkuu wa nchi ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kila rasilimali ya nchi hii wananchi wananufaika nayo, na tunaanza na wananchi walioko pale inapopatikana rasilimali hiyo, ikiwemo hii ya madini. Kwa hiyo tulitoa maelekezo pale. Mheshimiwa mbunge Sendeka ambaye alionyesha kilio cha wanasimanjiro kuonyesha kwamba bado hatuoni mwelekeo, halmashauri yetu bado haijapata chochote. Nikasema halmashauri zetu zinanufaika na rasilimali zilizopo kwanza, lakini mfumo ambao mwanzo ulikuwa unatumika wa uchimbaji alafu inatoweka tu, tulikuwa tunaanza kuona nchi nyingine zinajitangaza zenyewe ndio zinazalisha Tanzanite. Haiwezekani. Lakini sisi tunataka Tanzania ijulikane. Kwa hiyo tumeweka mipango ndani ya serikali ya kutangaza Tanzanite na kuifanya Tanzanite Ipate thamani kubwa na kuwafanya wananchi wanufaike na thamani ya Tanzanite. Tukaelekeza kwamba kuanzia sasa Tanzanite masoko ikitoka pale kwenye geti itauzwa hapa hapa Tanzanite. Tanzanite ipatikane hapa hapa Mererani. Anayetaka kuichukua kwenda mahali aje hapa. Lakini kama maeneo mengine tunakuwa na viwanda na inatangaza maeneo hayo, na eneo hili tumeshalirasimisha, tunataka tuite Tanzanite City. Kwa nini tusibuni utaratibu ambao hiyo city sasa ndio inaonekana na ipate heshima yake? Lakini muhimu zaidi, kitu cha thamani kama hiki Tanzanite ambayo inapatikana duniani kote hapa hapa, kwa nini tusitengenezee mazingira ambayo hata anayetaka Tanzanite ajue lazima aende Tanzania na asafiri, ashuke uwanja wa ndege wa Kia na akisitua viwanja vingine vyote atembee kwa gari aje hapa Mererani kuja kukuta anachokitaka. Hii ndio unaipa thamani. Ukiruhusu tu kila mmoja anaipata kokote tu, itakuwa haina thamani na hakuna atakayejua kama inatoka Tanzania. Lazima tutengeneze mazingira ya kila mmoja kujua kwamba hiki kitu kinapatikana Tanzania, na huko lazima uende Manyara. Manyara Simanjiro, Simanjiro Mererani. Anasema yes, Tanzanite inapatikana Tanzania. Biashara, nataka niwahakikishie bado tutaendelea kuwa na vikao vya pamoja, mtupe elimu zaidi juu ya madini na biashara nzima. Nyie mmekuwa kwenye field ya madini kwa muda mrefu, mna uelewa mpana, sisi tunajua, lakini lazima tuongeze ujuaji kupitia kwenu. Na waahidi tutaendelea kuwa na vikao vyetu vile. Tumeshakutana Dodoma mara kadhaa, bado tutakutana na nyie ili tuone mnapendekeza nini, na sisi tunaona, tunakuja, tunaboresha. Tunataka biashara hii ya Tanzanite, Tanzanite ambayo inapatikana Tanzania tu, dunia nzima ijue kwamba Tanzanite inatoka Tanzania tu. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mnajishughulisha na madini, endeleeni na biashara hii, ina manufaa makubwa. Na sisi kama serikali, kwa maelekezo tuliyopewa na mkuu wa nchi, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutasimamia, tutakuja na tutafanya kazi hii wakati wa jua na wakati wa giza, wakati wa mvua na wakati wa baridi pia, ili mradi tunawafikia wananchi ili mpate huduma. Muendelee na kazi zenu, muendelee kuwa na imani na serikali yenu, muendelee kuwa na imani na kiongozi wa nchi, muendelee kumwombea kiongozi. Lazima tutengeneze mazingira ya kila mmoja kujua kwamba hiki kitu kinapatikana Tanzania, na huko lazima uende Manyara. Manyara Simanjiro, Simanjiro Mererani. Anasema yes, Tanzanite inapatikana Tanzania. Swala branding lazima tulizingatie, swala kutangaza nchi lazima tulizingatie, na Watanzania lazima tushirikiane, tushikamane, tuipe thamani madini yetu. Tunajua tunahitaji kunufaika, sawa, na tupo tutanufaika, lakini lazima tushirikiane kuipa thamani kwa msikiko, muonekano, lakini na upatikanaji wake. Na utakuta hata bei itapanda kama tunaipa thamani.